We, ni mimi nilisikia vibaya ama nilisikia our goons mahali jana?
Hawa goons.
Ungesema hivyo.
Nimesema hawa goons.
Bas, mekwisha.
Fundi wenu ameamua kusema goons ni wao.
Hawa goons. Nimesema hawa goons.
Hawa goons, eh? Sikia.
Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna
Na ujue hiyo si ati ni kutele. Hiyo tu ameteleza tu hivi akasema ukweli moja. Hiyo ni ukweli. Juwezi niambia ati Sifuna wanalipa goons. Sifuna wenyewe wameweka deal tu wachangie siri, wanatoa wapi pesa ya kulipa goons? Sifuna anatoa wapi pesa ya kulipa goons? Eh?
I love you so much.
Guni ni hawa, hawa maguni hawa watu hawa. Hao ndo wanajua hawa maguni. Unaona mpaka wameanza kuteleza midomo wanasema hawa goons. Mnaona midomo zimeanza kuteleza wanasema hawa goons. Mungu tunataka hivyo. Mchanganye mpaka atuambie siri yenye wamepanga.
Mumekubali sasa makosa. Nilisikia mtu amesema mahali mkubwa alisema our goons. Achani niwachanue. Kuna mtu alikubali goons ni zao. Kuna mtu mkubwa. Number 1 alisema our goons.
Ufundi wenu wa siasa amejisahau akasema our goons. Akasema watamalizana na their goons bana. Na CS wetu wa interior anashindanga akisema ajui hao ni kina nani, wanaonekananga na bunduki, wanauanga wa Kenya wenzetu bana. Anyway, mimi naweza sema hivi, an enemy to my fellow youth is my enemy too. Siwezi pigia kura watu wanaua vijana wetu. Angalieni CCTV venye zinaoneshana Albert Ojwang Kenya aligo through ndo wamuue bana. Hakudeserve kifo kama hii. Angalieni kina Kariuki walipigwa risasi wengine tukiona live. Kina Rex Masai umeona wameua vijana wetu wangapi? Anyway, correction, correction.
Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama.
Now, you see from the way the president is talking, Kasongo amekubali they own the goons na wamekubaliana. Sasa washakubaliana. Now, na ndio maana nimekuwa nikiwonder, how is Kasongo, the head of state, commander in chief, anaongea kama activist, our goons. You have the powers. Kipchumba Murkomen, he is the nini, the CS for internal insecurity and goonism. Ako na uwezo wa kushika kila saa opposition wako na goons. Kwa nini ushinde ukilia kila saa wako na goons? Why you have not arrested those goons? Unawaweka, wanakuja wanasema sisi tulilipwa na opposition ama tulikuwa tunafanyia opposition kazi na sasa umepeleka kwa koti. Kila saa goons ni empty debes because you people mnatengeneza goons, wanakuja wanaharibu. So each and every time ni excuses. Oh, sijui you have the government, come on, stop playing the foul games. Ati sijui goons, sijui nini. Saizi mmeown goons. Mmekubali. And for your information, and I want Kenyans wenye wako Moyale na ule mtu ambaye anajua kama wewe ni anko yako ama ni baba yako ama ni nani wako, saizi they disbanded the Sierra Group yenye ilikuwa Ol Kalou after kushindwa kudeliver uchaguzi wa Ol Kalou. Sasa saizi nasikia kuna a train, kuna wengine wamechukuliwa wenye wana replace wale wali disbardiwa wakapewa transfer place fulani sehemu mbalimbali za Kenya. Saizi nasikia wenye wanatrainiwa wanakuja ku replace hiyo, watakuwa bad kuliko hawa. Na tunasikia sijui goons nini. Nataka uniambie kama wewe mtu nani, mzazi wako ni askari ama alikuwa ex askari ama nani, na saizi unajua yuko ameenda safari, na nyinyi wenye mko Moyale mnajua mahali unatrainiwa, give us the names.
Give us the names. Give us the names. We will expose them. We will expose their children mahali wanaenda shule. Tuta expose biashara zao, tuta expose mabibi zao, tuta expose wazazi wao, tutaenda kwa wazazi wao kuambia waambie watoto wao waachane na wao. Waachane na ugoonism. This is what we will be doing. And I want you people to learn. Kama wewe ni polisi, utatumika vibaya. Sisi tutaenda kwako kwa bibi yako kumwambia, akuambie uachane kuua Wakenya. Tutaenda kwa wazazi wako tuambie, wakuambie uachane na hiyo kazi ambayo unafanya mbaya ya kuua Wakenya na kujeruhi Wakenya. Tutaenda kwa biashara zako, tutaambia Wakenya wasinunue na wasupport biashara zako. We won't allow. Sasa kama serikali iwezi na kama wewe unatumika na serikali, we are giving you warning. Hakuna, nothing will go unnoticed. Nothing will go undocumented. Usijidanganya utajificha. We will do whatever we are doing in Ol Kalou. Na hata hao askari ambao wanatumika kwa maandamano, kwenda kuua, kwenda kukidnap, kwenda kunini, we are doing a search. We are sitting down, we are documenting anything. We will reveal watoto wenyu mahali wako. We will reveal bibi yako wako wapi. We will go talk to them. Ambia baba yako awache kuua Wakenya. Si mko na watoto? We will go everywhere. So, please, kama una plan kutumika kama goon, wachana nayo. We will make your life difficult in this country. We will make your life difficult. Eh? Hakuna venye tutakubali nchi yetu. Kama serikali imeshindwa, sisi wenyewe tutamaliza. We will finish. And you people will be outcasts in our community, in this country. That is what we will do. So hii maneno ya kushinda tumeambiwa, we know the government owns the goons. Tunajua who the president talks na kila mahali akitembea anatembea na goons. Eh? Kipchumba Murkomen na yeye ndo ana fund. He's funding the goons. Eh? Anapatiana pesa. We won't allow nani one term. Kenya, to liberate this Kenya, we must liberate it by whichever means.
Murkomen, Murkomen, Kipchumba Murkomen, nimekuita mara ngapi? Wewe umeamka leo asubuhi, umeendesha Prado ama V8 ambayo sisi walipa ushuru tumenunua. Umeenda ofisi umekunywa chai ambayo sisi walipa ushuru tunanunua na taxes. Alafu hao wananchi ambao wananunua hiyo vitu ambao una enjoy, wao leo hawako kazi, wako Kipsingei Forest wanatafuta ng'ombe tatu ambayo iliibwa jana usiku kutoka Isoge, Borabu constituency. Hawajaenda kazi leo kukutafutia taxes yenye inakulipa mshahara ya more than 2 million every month, milioni 2 tunakulipa. Wao hawajaenda kazi leo kwenda kukutafutia. Leo wako Kipsingei Forest, wafanyange kazi, walipange ushuru, wakununulie bunduki, alafu hiyo bunduki iwezi kulinda hiyo ng'ombe, na hao maaskari wanalala hawafanyi kazi na wanalipwa na hao watu, lakini hao watu leo hawako kazi. Leo wako Kipsingei Forest wanajitafutia ng'ombe. You see? And I've sent you a message on WhatsApp. Hii, unaona? Kipchumba Murkomen, nimekutumia hii video. I've sent you this video. Hawa ni watu wamewacha kazi zao. Wameenda kutafuta ng'ombe ambayo inafaa kuchungwa na wako na askari moja tu, just one. Only one police officer is available for this very important work. Lakini unajua umuhimu ya ng'ombe to a family in Isoge? Do you know that could be the only property they have? Nimekutumia pia hii. Hii ni watu wanazunguka na vijiti Kipsingei Forest, Bomet, wakitafuta ng'ombe tatu ambayo wewe ungekuwa umeweka mikakati ya usalama, hawangekuwa wanazunguka, wangekuwa wanafanya kazi kukutafutia mshahara hiyo ya milioni 2 yenye tunakulipa na kukuwekea Prado, mafuta ya serikali. Murkomen, kama huwezi kufanya kazi, tafadhali, kwa heshima kuu, ondoka kiti ya uwaziri ya security. And President William Ruto, if the cabinet secretary for interior must be a Kalenjin, then it doesn't have to be Murkomen. It can be somebody else. Huyu Murkomen, it's either afanye kazi or you replace him with somebody who is willing to work. Ako na askari wana escort goons. Huko Borabu ng'ombe inaibiwa tatu jana usiku. Surely Murkomen, yeah. So unataka tuchukue bunduki ya polisi tujichunge nayo ama unataka tufanye nini? Si afadhali utuchunge basi ndio tuende kukutafutia wewe hii pesa unalipwa mingi ya mshahara. Murkomen.
I've sent it to your WhatsApp. Usiseme hukupokea ujumbe. Nimekutumia. Yeah? Nimekutumia. Sasa usiseme you never received it. I've sent it to you. Murkomen, if you don't do that work, I assure you, hakuna mtu anajua kupanga maandamano hii Kenya kunishinda. Tutapanga maandamano na tutaandamana daily. Every week, every day. Mpaka uondoke kama waziri. So you better be serious.
The goons wenye wamekuwa wakilipwa na politicians to cause all these insecurities wamekuwa unmasked, and someone has to wonder, is it time to replace them and have others? Because you can't have someone mwenye akona too much evidence against you. Because remember in 2010s when this ICC convict mwenye ako president sahii, when walienda huko ICC, kuna hakukuwa na witnesses. All the witnesses wenye walikuwa wame witness what had happened na wenye walikuwa wamefanya case na wao ama walikuwa wamepanga na wao hizo vitu zote, they all disappeared, if you get what I mean. So they know atawezi taka mtu mwenye in 2027 after kumekuwa na post election violence, they can be called to testify against this government ama against the ICC convict again. So wao watasafisha evidence na watasafisha witnesses as they go along. So I wonder, is it time to replace them and have others? Because the same thing has happened to the Albert Ojwang case. You know, the police officers, they thought that wako protected because someone in high ranking ni amewapatia orders. Because Eliud Lagat ni yeye alikuwa ameorder for the arrest of Albert Ojwang, and we could see the police officers walikuwa constantly on phone call with someone else on the other side, and nilikuwa inakaa ni kama that other person ni anawapatia orders, and now they're not safe. The OCS ni amekaa hapo kotini akisomewa mashtaka. The same thing happened to the former IG Koome. When Koome aliona what happened during the Gen Z protest, na si yeye alikuwa amepeana orders, aliona ni kama someone is trying to overthrow me ama someone is trying to override my authority. Because let me tell you, anytime yenye tutawapeleka kotini ama when we get into power, like Gachagua alisema, when the united opposition will get into power, because tumeona mpaka Sifuna wamepatana wa Munyoro, Sifuna wamepatana na Matiang'i, and I know all of them are going to come together and they have vowed to have one candidate. Now if we get into power as the united opposition, na amesema they are going to go after these people, do you know what they are going to do? They don't want to be connected to the politicians. So some of them watakuja wakuwe eliminated and some of them watashikwa. Just like Koome, even till today bado ako kotini aking'ang'ana kutry kuonyeshana si alikuwa amepeana hizo orders. But remember, our constitution iko very clear and our law has given separate ama independence into the police service. So hakuna vile Koome atasema the police were not acting in his capacity. Yeye ako na freedom. Hata ambiwa ati si ni polisi wako wanaonekana, how come na wewe umeshapewa powers in the nini? Hapo ndio government ita distance itself na iseme the same way wanasema sahi, us we don't control, we don't give orders to the police, the police wanapata orders from the IG. Now I want to tell to huyu mwenye ako sahi, Kanja, you have been told better resign sahi by Gachagua, because you better resign, because zile vitu zita happen in 2027, no one wants to be connected to them. No police officer want to be connected to them. Juu itakuwa ni mbaya. Ukipelekwa ICC inakuanga ni crimes against humanity, and ukikuwa na crimes against humanity, my friend, hey, hatutapumzika mpaka mkuwe convicted. So I'm wondering, is the government exposing these people ndio itoe witnesses? But then the same thing happened to the Mungiki. After politicians walichoka kuwatumia and the Mungiki wakakuwa rogue now, after they got rogue, the government yenye iliingia after, wote walidisappear, if you know what I mean. The government ikiamua kuhunt, bro, mtalia.
Alikubali goons ni zao, alikubali. Sasa tuko sawa, walisema watawaondoa. Unajua mtu kama mtu ni wake akimwambia, kama mimi nilikuambia bibi yangu nitampeleka mahali, mjue hiyo ni sure bet. Sasa ukisikia mtu akisema our goons tutawakanya, mjue wataisha, wataisha sasa goons. Baba yenu amesema atawa goons wataisha sasa. Wataisha wote, achani ni wachanue. Ama ni mimi nisikia mambo yangu? Ama ni mimi nisikia mambo yangu? Nilisikia our goons mahali. Mungu ana confuse watu sana.
Ngai angĩtua gũkũneana akũneanaga rũcinĩ thaa 2. Sikia. Ama ni mimi nilisikia vibaya mtu amesema hivyo? Hebu mniambie ama ni simu yangu ama TV yangu ilisema vibaya. Nilisikia mtu amesema our goons mahali na akasema atawanyamazisha. Anywho, mabundi wenzangu walikuwa State House, nĩmũkĩheirwo kanyamũ.